Tuliona swali la uwiano kwa kutumia namba tupu.
Ndio.
Sasa tunafanya uwiano kwa kutumia mafumbo.
Sawa.
Swali inasema tofali lenye uzito wa gramu 540 lililotengenezwa kwa kutumia saruji, mchanga na maji kwa uwiano wa 3, 5 na 1. Tafuta uzito wa saruji. Tunapokokotoa tunaangalia viashiria vilivyotengeneza tofali. Kuna saruji, mchanga na maji. Uwiano wake 3, 5 kwa 1. Tuipe majina 3N, 5N, 1N. Hizo ukijumlisha utapata sawa sawa na gramu 540.
Sawa, hapo nakuelewa.
Tunaangalia sasa hivi viashiria 5N, 3N na 1, jumla inatengeneza 8N. Kumbe tofali letu lina viashiria 9, 9N
Nafikiri itakuwa 9N hapa. 9N, 9N.
sawa sawa na gramu 540. Kujua thamani ya N, kiashiria kimoja unagawanya 9 na huko kwa 9.
Kwa 9.
N sawa sawa na ngapi? 54 gawanya kwa 9 ni 6, gramu 60.
6.
Hivyo basi ameuliza uzito wa saruji itakuwa kiasi gani? N ni 60. Kwa hiyo saruji ni 3N. Kwa hiyo sawa sawa na 60 mara 3 sawa sawa na gramu 180.
Mara tatu.
Jawabu.
Jamani, mmemwelewa mzee alichofanya hapo? Amefanya njia amazing, njia fupi ambayo haina mambo mengi. Au tufanye njia nyingine? Kama wanataka tufanye njia nyingine.
Ndio, tufanye njia nyingine.
Nafanya. Ngoja tuwape njia nyingine. Wasije wakahisi labda tumeishia. Tunawapa njia nyingine. Hii ni njia A, tunawapa njia nyingine. Ngoja waangalie na njia nyingine. Sasa njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia hapa. Hatua ya kwanza, jumlisha uwiano kwanza. Sawa? Jumlisha ule uwiano uliopewa kwanza. Chukua 3 jumlisha 5 jumlisha 1. Tunapata ngapi hapa tukijumlisha? Tunapata ngapi? 9, si ndio? Sasa hii 9 tutakwenda kuitumia kama asili, tutaangalia. Sheria inasema hivi: tafuta tofali lenye uzito wa gramu 540 iliyotengenezwa kwa kutumia saruji. Ile namba ya jina la kwanza linawakilishwa na namba ya kwanza, ya pili inawakilishwa na namba ya pili. Kumbe sasa saruji hapa inawakilishwa na namba gani? Saruji inawakilishwa na 3. Kumbe tutaitumia hii 3, tutaweka chini ya asili 9, tutazidisha mara jumla ya gramu zote ziko ngapi?
40.
540. Sawa, sasa tunaweza tukarahisisha hapa. Hapa 1, hapa inakuwa ngapi? 60, ambao tukizidisha 3 mara 60 tunapata 100 gramu, gramu 180. Ile ile tu aliyopata mzee. Big up.
Umeona?
Imeisha.
Mwanafunzi na achague njia atakayopita.
Chague ile ya kwanza au hii hapa, ni wewe tu utachagua njia yako unayoipenda kwamba nitumie njia gani. Basi maisha yaende.
Ya maisha hayo.
Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Karibuni.